Kujua wewe ni nani.
Amen. Jina langu naitwa Gwakisa Mwandalima, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Okay.
Amen.
Gwakisa Mwandalima, rafiki yangu, sijakuzoeaga yani mazingira haya imekuwaje leo yani upo hivi na kawaida yani kila nikija yani wanakuta umetinga suti nini yani uko safi kabisa yani kiofficial inakuwaje hivi?
Bwana, mimi kiukweli leo unavyoniona niko hivi ni kwa sababu ya hali ya joto ya Dar es Salaam. Kwa hiyo huwa napenda sana kuvaa suti na suti ndio vazi langu official sana.
Okay.
Lakini kwa leo nimevaa t-shirt kwa sababu leo hali Dar es Salaam nafikiri unaona hali ya joto joto sana. Kwa wakati mwingine naweza nikavaa t-shirt, wakati mwingine naweza nikavaa suti, lakini vazi langu pendwa sana.
Yeah.
Suti ni vazi langu pendwa sana.
Suti.
Yeah. Official.
Hivi imeshawahi kutokea kwamba Jumapili moja yani labda ikatokea tu umevaa kawaida bila suti? Imesha kutokea kitu kama hicho?
Hapana, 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 hapana. Yaani kuvaa suti, Jumapili lazima nivae suti kwa sababu ndio nguo ambayo napenda na ndio vazi langu pendwa. Ile ishaitokea siku moja, ilikuwa ni siku ya semina. Ile siku bana, rafiki yangu mmoja bana anaitwa Jeremia Burenge, akapita ofisini kwangu akaniambia, Gwakisa, twende kwenye semina, kuna mchungaji nani Nikodem Mwangila ametoka Mbeya amekuja kuhubiri Dar es Salaam kwa Mwakibolwa, kwa hiyo twende. Kwa hiyo siku hiyo nilivaa track. Nakumbuka nilipofika pale nikakaa nyuma, ile nakaa tu nyuma, Mwangila akawa ameniona, akasema, Gwakisa Mwandalima, mwanangu nimefurahi kukuona, njoo tuimbie. Sasa mzee, yani mzee, yani Sasa kwa sababu
Ehe. Na mazingira ulivyokuwa umevaa sasa ndio ikawa ni
nimevaa track na waza, nitapanda kweli na track pale. Baadaye nikasema, sasa mzee kaisha sema, na kama mzee kaisha sema nifanyaje? Ikanibidi nikimbie tu kwenye gari nichukue flash nipeleke nianze kuimba. Basi nimefika pale mbele nimeshika mic nikasema, jamani, sikuwepo nyumbani, nimetokea ofisini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona nimevaa hivi, mnivumilie tu. Ila huwa sivagi hivi, nafikiri hata baba anajua. Basi baba akacheka, akamnongoneza mzee Mwakibolwa kwamba anavaga suti.
Eh,
Kwa hiyo kwa nini hadi wachungaji wamenizoea kwenye mazingira hayo? Mimi vazi langu pendwa ni suti. Suti ninapenda sana.
okay.
Yeah.
Oh, suti.
Yeah.
Okay, sawa. Nimeona hivi karibuni siku mbili tatu hizi umeachia kazi mpya. Kazi inafanya vizuri sana mitandaoni.
Yeah. Yeah.
Inaitwa Uweponi. Kwa nini umeita Uweponi na si vinginevyo?
Ndio. Yaani kwanza
Na umekuja na staili tofauti kabisa tunavyokuzoeaga.
namtukuza Mungu kwa kunipa ujumbe wa namna ile, na kiukweli hata mimi mwenyewe niliogopa sana.
Mm, mm,
Niliogopa sana. Wimbo wa Uweponi ni wimbo ambao umejaa baraka sana na umejaa namna gani ya kumtukuza Mungu. Nafikiri ni wimbo ambao hata mimi pia unanigusa ndani nikiimba. Kwa Uweponi ni maono ambayo Mungu alinipa. Mimi nimezoea kuimba nyimbo ambazo nafikiri hata ninyi mmezisikia sana, nyimbo za kuwatia watu moyo. Lakini kwa sasa nitaimba sana nyimbo za kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu kwa sababu kuna sehemu ambapo Mungu kaniweka, ndio maana nikaimba Uweponi mwako kuna amani.
mm, mm, mm. Okay.